Ehe, nakusikiliza.
Yaani sisi tumesababisha wewe mpaka bosi amekasirika. Wewe unavyomleta mume wako kazini, kazi hazijaisha, unakuja unamtoa tena kazini. Yaani mpaka sasa hivi
Ina maana kumpeleka mimi mume wangu kazini kuna shida gani? Hmm? Kuna tatizo gani? Ina maana nikwambie kitu kakao, wewe mke wako akupeleka kazini shida, tatizo si mapenzi tu. Ajui mapenzi bosi wenu eh? Alafu bosi wako ajui mapenzi. Yeye mke wake amuonyeshi mapenzi. Mke wake mama wa nyumbani kajikalisha tu, lakini mimi na vimudu vyote, mama wa nyumbani na pia mume wangu najua kumuandaa. Alafu isitoshe huyo bosi wenu amejua vipi kama mimi namleta mume wangu kazini nampeleka kazini kama sio nyinyi, wewe na yule babu. Yaani wewe na yule bonge wa Mbeya. Yule baba bonge yule mtu mzima na wewe wa Mbeya. Nyinyi ndio mnamwambia bosi. Kaniona vipi?
wewe unasema hujawahi kumuona bosi, lakini bosi amekuona mara kibao unavyomleta mume wako kazini na unamvuta kama mbuzi, eh? Na kazi haijaisha, unakuja unamtoa kazini kabla kazi haijaisha. Pale ndio alipochukia bosi. Umeona? Akatuita sisi kikao. Umeona? Bwana kuanzia leo kazi nyinyi hamna kazi. Katafuteni kazi sehemu nyingine. Na wote umesababisha wewe.
Sasa huyo bosi wenu kwa nini asimfukuze mume wangu tu? Na nyinyi mmefukuzwa vipi? Mnakosa gani nyinyi? Hmm? Nyinyi mnakosa gani mpaka mfukuzwe? Pale mwenye kosa mmoja ambaye ndio mume wangu mimi. Aya na nyinyi
Sema hivi, samaki mmoja akioza basi wote nao wameoza. Na yule pale sisi ni rafiki yetu. Kazi wapya kama ulikuwa uelewi.
babu we, kazi zipo nyingi. Na nyinyi mafundi wakubwa tafuteni kazi sehemu nyingine. Kwani pale tu hamna sehemu nyingine ya kutafuta kazi? Hii ni vipi? Alafu mbona kazi ziko nyingi? Eh. Yaani hiyo hata sio point. Tafuteni kazi sehemu nyingine. Kuhusu mume wangu achaneni naye. Nitamtafutia kazi mimi mwenyewe. Kwa hiyo wewe na yule babu yako yule mzee yule chaumbea.
Sawa. Mimi ngoja niondoke. Haina shida.
Sina furaha, umenitupa, umeondoka. Nilivyokupenda siamini we ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini we ungeniacha.
Taratibu mimi nalia, hata furaha sina. Nitaenda wapi naumia, wakati mwingine sina. Tena mimi nabembea, nayaonaga sana.
Hivi mdogo wangu, dawa tulioagizwa unaikumbuka?
Sikumbuki dada, sijui hii, hata sikumbuki ni ipi.
Hii lakini maana nasema kama miti mirefu mirefu.
Hii si nini ile? Hii utomvu wa nini hii unaitwa?
Basi twende tukatizame kule mbele mdogo wangu, labda tutaipata.
Ndugu zako wanakuhitaji, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, nataka niseme nawe, nataka nikuone wewe, mama, mama, no. Girl, I need to talk to you. I have you just a baby, one space for you, girl. Give me another chance. Give me 1 minute, girl. I need to talk to you. I have you just a baby, one space for you, girl. Give me another chance. Give me 1 minute, girl. Nataka niseme na wewe kwa mara nyingine tena, nataka nikuone wewe, nikupe zawadi nyingine tena, nataka niseme na wewe kwa mara nyingine tena, nataka nikuone wewe, nikupe zawadi nyingine tena. Wewe ni mzuri.
Moyo wangu umekubali, mapenzi kwangu mtihani, labda sijapata salali, tuseme hayafanani. Niliwaza tutafika mbali, ulivyoniweka moyoni, nikawa usiku silali, umenifunga gerezani, kama kibatali kimezima, moyo wangu shanzizima, mapenzi yanatesa kinoma. Kama kibatali kimezima, moyo wangu shanzizima, mapenzi yanatesa kinoma.
Kubali saa nishakoga fusho, nimekubali saa ukanitoa jasho, nimekubali saa nishakoga fusho, nimekubali saa ukanitoa jasho. Saa.
Kwako wana shida gani na wewe?
Yaani wale watoto shoga yangu, baba yao alipata mwanamke mwingine ambao kimada huko nje.
Mm. Mm.
Sasa yule kimada kaja akamtia ulemavu ambao wale watoto mama yao.
Ndio.
Kwa hiyo kwa sababu wale watoto mama yao kipofu, baba yao anafanya kazi na mume wangu, ndio anakuja kutaka msaada kupitia kwangu.
Mm. Mm. Shoga yangu, mimi nataka nikuulize swali. Samahani lakini kama nitakukwaza. Wale bado wasichana ni wadogo. Tutawasaidiaje kwenye hilo swala kusudi watoboe huko wanakotaka kufanya kuhusu mama yao?
Yaani wale watoto cha kuwasaidia, kwa sababu mume wangu mimi sasa hivi tena hataki tena nitoe msaada kwa wale watoto. Kwa sababu mume wangu anachoda hela yote anayopata yule baba yao inaishia nyumba ndogo. Kwa hiyo ina maana sasa mimi hata kama tena nitatoa msaada, mume wangu ni asijue. Yaani hapo hivyo baina ya kwangu mimi, kwa sababu wale ni wanafunzi waweza kufanya biashara aina yoyote.
Baba anakunywa.
Wala hanywi pombe mzima tu. Penzi tu kazama kuni penzi zito basi.
Unaonaje hawa watoto wakirudi shule tuwaite pamoja na mama wao kusudi tuanze tuzungumze nao hapa hapa, hata kwako tusikae.
Haya, haina shida. Maana kama kukutana labda tukutane huku kwako wewe, lakini kule kwangu mimi mume wangu mtata sana.
Haya shoga yangu,
Wale watoto wakirudi shule, mimi nitawapa ujumbe ili baadaye waweze kuja na mama yao ili tuweze kuongea nao.
au zingatia ile tulivyoliongea, kwa sababu yule mwanamke mwenzetu asije kudhalilika.
Haya, ngoja nikuache ufue kwa heri.
Ah, karibu fanyia kazi hilo swala shoga yangu, tusilipuuzie, maana du mtihani mwanamke mwenzetu anaolipitia.
Haya, baadaye.
Leo ndo tajiri wa kesho, masikini wa leo ndo tajiri wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Ona tajiri wa leo ndo masikini wa kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho. Tenda mema nenda zako, malipo ni kesho.
Mama anaendeleaje?
Hivyo kidogo afadhali. Ndio nafika nirudi zangu nyumbani hapa nikamwangalia.
Sasa kwa hiyo mimi hivi alafu.
Haya, Mungu akufanyie pesi.
Sawa, msalimie mama, mwambie nitarudi nitawapitia baadaye.
Haya, safari njema. Haya.
Na mimi uko moyoni mwangu, naomba usije nitenda na usije umiza moyo wangu, mpaka mimi najiuliza.
Sina furaha, umenitupa, umeondoka. Nilivyokupenda siamini we ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini we ungeniacha.
Na wale wenye mapenzi jina mimi sitaki kusikia. Tunifurahishe kadina tufanye kuwazoea kipenzi, japo mapenzi mazoea, waogope wabaya. Na mimi ndo nimekuzoea, niepushe mabaya, japo ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, usiende mbali, japo ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, ukweli nakupenda, usiende mbali na japo ukweli nakupenda, tena mimi uko moyoni mwangu, naomba usije nitenda na usije umiza moyo wangu, mpaka mimi najiuliza.
Sina furaha, umenitupa, umeondoka. Nilivyokupenda siamini we ungeniacha. Umeondoka, umenitupa, nilivyokupenda siamini we ungeniacha.
Na silo silo Young Boy Tetemesha Mabibo Sound Record